Linki kwenye bio Cuuuzin. Kwa mara ya kwanza kabisa niko na mzee wa upako. Nipigie high five kwanza. Haipigi?
High five.
Mimi naitwa BIG CHAWA TZ. Mzee wa upako?
Yes.
Niambie kwanza, imekuwa bahati mbaya sana weekend iliyopita kule Moshi kule, na maoni yamekuwa mengi kwamba vile hivi. Taarifa ulizipataje kwanza?
Kwenye vyombo vya habari.
Ulipata kwenye vyombo vya habari nawe kama mimi? Baadhi ya watu wana maoni tofauti sana. Wewe una uzoefu kwenye mikutano ile ya hadhara pia na masuala ya kidini. Pressure wewe inakuwaje kuwahendo watumishi au waumini wakati wa shughuli kama zile za kidini?
Inakuwa kubwa. Pressure inakuwa kubwa. Na majibu ni kuongeza tu, wakati mwingine tuongeze ulinzi. Sio swala la kwamba sio uhamasishaji. Bila kuhamasisha watu wataelewa. Kila kitu ili kifikie malengo lazima tuhamasishe. Katika mpira tuhamasishe, katika kila mahali kuna uhamasishaji. Kwa hiyo kosa sio kuhamasisha, ni kwamba ulinzi kwa wale wenyewe wanaohusika wahakikishe kuna ulinzi na vyombo vyote vinahusika na ulinzi na usalama na uokoaji viwepo, hasa kama umati unakuwa mkubwa zaidi. Mimi pale kwa kanisani pale tumeweka vile vya zimamoto viko vingi. Hatusubiri moto uje ndio tuweke, vipo tayari. Kwamba litokea janga la moto kanisani ghafla tuna zimamoto.
Story ambazo sasa hizi zinaenda viral sana liki kwenye bio kwamba labda ile kafara watu wale zaidi ya 20 kafara, sijui Freemason, sijui nini. Wewe unazungumzaje mzee wa upako?
Mimi nasema hivi, kwenye mengi husema mengi, lakini ukweli anaujua muhusika mwenyewe na Mungu. Huwezi kumdanganya Mungu na shetani na we mwenyewe. Watu watatu hawezi kuwadanganya.
Umeshakaa na Mwamposa baba mkashare kama wadau wa dini kwamba kuna 1 2 3 katika hili tuenende hivi?
Ndio. Ndio. Hamna. Ile ni imani yake. Duniani kila dhehebu lina imani yake. Cha msingi usivunje sheria za nchi. Usiasili utu wa watu. Maana usiwadanganye watu. Na heshimu hata mila za nchi yako, desturi ya nchi yako, tamaduni ya nchi yako, sheria za nchi yako. Mambo ya imani kwamba uende hivi, uende hivi. Siwezi mimi kumpangia mtu wa dhehebu lingine aende hivi, au nimwambie Mkatoliki sali hivi, au si Mluteri sali hivi, au Muislamu sali hivi. Kila mtu anasali anavyojua yeye.
Kuna muda wako ulifanya vizuri sana eneo lako na mzee upako alikuwa na shine, mzee upako kila sehemu. Baadaye wakaja wengine, akaja Gwajima. Tukio lake likamdropisha. Baadaye sasa game iko kwa Mwamposa, Mwamposa na mpira.
Uzushi tu. Huwezi kufananisha mzee upako na Mwamposa. Mzee upako ni Mwamposa ni mtoto. Mimi ni mtu mzima, mimi na wafuasi wengi na naamini katika nchi hakuna mhubiri mwenye wafuasi wengi kama mimi.
Kweli?
Ndio.
Link kwenye bio ni kama wanafika wangapi hivi?
Hata nikupa akaunti yangu ya Instagram na wafuasi wangu kabisa. Sio wale wanaotukana matusi. Sio chini ya 23,000.
Verified.
Ndio.
True story.
Ndio. Si nao hapa kwenye simu yangu. Jana tu nimeandika mambo ya Mwamposa pale kwamba msitukane matusi watu. Mkenye ni wa Tanzania. Haya matukio yasiharibu umoja wenu. Msiende kuwe na chuki za kizehebu za kidini kutukana watu, sio vizuri. Mimi na mchango sana kujenga nchi iwe na umoja, watu wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali wakae pamoja na mchango. Hata nchi, serikali inajua, dola inajua mchango wa Mzee Upako kudumisha amani na umoja, kufanya Waislamu. Siona nimevaa kanzu hapa.
BIG CHAWA mwenyewe pia anajua.
Sasa.
Kweli bwana umekula kanzu fulani hivi mzee wa upako ujue.
Sasa.
Alafu nimependa hiki kidonda hiki brand gani? Original.
Hii Ruby.
Ruby.
Wanasemaga ni Freemason.
Hiyo unasema Freemason.
Hii Ruby ya Mange. Natangaza utajiri wa nchi yangu kwamba nchi ina ruby, ina gold nchi hii.
Liko kwenye bio kazi ni mzee upako kala cheni kali pia.
Sasa Cheni kali.
Original hii?
Original kabisa na ina kitu cha Tanzanite.
Sasa hii ruby na hii cheni unaweza kusema Freemason.
Hayo ni mawazo ya babu yake.
Alafu na hii black hii na hizi shades wataogopa sana. Hawakai kusema mzee upako Freemason.
Sasa tafsiri zao bwana.
Ila wewe ukiona kwa nini wachungaji wanakuwa wanaibuka? Anaanza huyo anashine anapotea, kuja huyo anapotea.
Nani mpotea wewe mbona unaongea mbona? Nani kapotea? Nitajie mmoja aliyepotea.
Kwa mfano Kakobe simsikii kabisa sasa hivi.
Yuko piko Mwenge Kakobe.
Anasema game yake ya kinyonge sana sasa hizi.
Yuko Mwenge pale bado anahubiri Injili. Watu wanafikiri pengine eti uonekane kwenye TV ndio hujapotea.
Kwenye TV uonekane usionekane. Kwa hiyo kwani wahubiri wangapi katika TV waonekane? Si wengi tu, ina maana hawapo.
Na unakula vitu vyako fulani hivi hapa naona.
Hii inaitwa nini ile?
Hii misosi ya ushuani kwetu inaitwa Hamsan.
Ah, sio hivyo. Inaitwa nini mwagi toi? Ah, ile la kizungu. Mushroom soup.
Ah, basi mimi kule ushuani kwa Imam Masaki watu tunachanganya na salad. Umeona? Vitu vitamu sana. Ndio maana mzee wa upako bado uko fresh licha ya kukaa kwenye game miaka mingi.
Unajua? Maandiko yanasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi.
Mkitina kukubali?
Mtakula mema ya nchi. Alafu isitoshe mimi natoka Tanzania. Nchi ya milima, nchi tajiri yenye bahari, yenye milima mkubwa katika Afrika.
Kilimanjaro.
Nchi ya dhahabu, ya Tanzanite, nchi ya mbuga bora kubwa ziko Tanzania, au sio bwana? Kule kwetu Ruaha ndio mbuga kubwa Iringa pale, yenye tembo wengi.
True story.
Kwa nini nisifaidi matunda ya nchi yangu? Mungu sio mjinga kunileta hapa katika nchi nzuri kama hii.
Mzee wa upako. Sasa bwana, vijana wanalalamika ndoa hazidumu. Stamina kalia sana amepigiwa, Mabese kachana na Lisa, Alikiba naye harusi yake sijui shaka sawa na mkewe kule Mombasa. Tupe password ili kuweza kudumu kwenye ndoa tusipigiwe vijana wa kiume. Alkasusu azisaidii peke yake, tufanyaje?
Wamrudie Mungu. Waislamu huwa wanashinda msikitini kwa maimamu na mashehe, watawasaidia. Wakristo washinde makanisani kwa wachungaji, mapadri na maaskofu, watawasaidia. Lazima uwe na kivuli, uwe na mwamvuli katika dunia, uwe na mahali unawajibika, unatii, yani kanisani au msikitini au katika mila na tamaduni zenu. Kwa nini baba zetu waliishi maisha? Mimi mama yangu alimzika babangu. Kwa nini waliishi? Kwa mfano mwenyewe mimi ndoa yangu ina miaka zaidi ya 30.
30? Na hamjawahi kukuletea na usaliti?
Sisemi wao hawajagombana hapa na pale, lakini tuko na mke wangu miaka 30.
Huo ni umri mrefu kuliko hata Gigimani na Papa.
Tuko naye mpaka leo mke wangu.
Hapo kabla Ambaruta hajazaliwa, Ambaruta hajazaliwa.
Mbona wataja kina Ambarula, kina Saliti, kina nani hapo? Hamna wengine.
Kwanza unawaambiaje sasa hizi, unajua watu wamekuwa disappointed sana na binti yetu huyu. Wewe unamzungumziaje yule binti na unahisi nini kifanyike kuweka vitu sawa?
Nani?
Ah, kina Mbamba.
Siwafahamu.
Nani? Mzee Upako, nitajie nyimbo zako au wasanii ambao unapenda yani wanachokifanya.
Jamani, Morogoro, Morogoro, Molo.
Yeah.
Maji yatiririka Morogoro.
Moro.
Mashemeji wangapi? Mimi nimechoka.
Yeah.
Tena najiuliza sana, wanatokea wapi? Wanitia mashaka.
Nikwambie nani huyo?
Nakuwa na wasiwasi waniweka juu mshezi we, mimi nimechoka.
Oh mama.
Baka mshindi ndio nyimbo mimi napenda hizo.
Kwa vijana wangu waelewi kabisa.
Sasa yo mchizi wangu upo, sasa mimi sio chizi. Sasa ukiita mchizi.
King Kiba taarifa zake.
Ah, sijui.
Diamond Platnumz.
Sijui mimi si hapa. Au mimi najua ni kwamba ni vijana wanahitaji tu kulelewa vizuri, maadili.
Yeah.
Wanafanya vizuri katika mambo yao huko ya dunia. Kama wanatoa ajira kwa wenzao. Nasikia yule mwingine Diamond ana TV na ana redio, ametoa ajira.
Ndio.
Nasikia bwana. Ile dunia hii ni kubwa. Kwa hiyo hamwezi kusema kila mtu ashinde kanisani, kila mtu awe hivi, unaacha mangine unamwachia Mungu.
Sasa mzee Upako, mimi nilistuka nimeamka siku ya asubuhi. Breaking news. Mzee Upako sijui apiga risasi hewani ama amtishia mtu sijui nini. Taarifa zimesambaa mitandaoni. Waweke sawa watu, ilikuwa taharuki kubwa sana.
Lakini kwa kweli
Ilikuwa kweli?
sio kwa vibaka.
Wanataka kuibia.
Walifunga njia, hamna kupita hapa.
Wakajua sadaka ziko nyumbani nini?
Sijui sadaka au hela sijui.
Watu hamtakii mema mzee Upako.
Sasa nafikiri natembea na risasi kama toi. Nimepewa risasi nijilinde mimi na mali zangu.
Usiniambie iko hapa saizi ukanitishia mimi nikakimbia saizi.
Katika miko haturuhusiwi kusema nina silaha au kusema ninayo silaha au kuonyesha silaha hadharani.
Kwa hizi chain pete wakitaka wapite nazo na saa hizi lazima wajipange sana.
Kwanza na ulinzi wa Mungu.
La kwanza hiyo.
Kwanza. Lakini pia mimi napiga ngumi vibaya sana.
Ndio niambia umepata mpaka mkanda wa nani wa karate.
Mimi black belt, mimi ni sensei, mwalimu wa karate.
Ah, mzee Upako.
Kabisa kabisa.
True story.
Ndio.
Japo niliacha miaka mingi, niliacha mwaka 86, lakini
Zinahusika.
Nini?
Zinahusika yani kwenye kupigana.
Sijui unasema nini? Sisi kuna nasema una kiai.
Ah, kiai.
Anasema E H G K A. Kule kiai pia ni miongoni mwa mbinu za katika karate. Kumvuruga adui.
Kwa mtu anapigwa sana.
Haturuhusu kupiga mtu bila sababu, ndio miko ya karate. Karate sio uhuni. Kujihami tu. Nimechoka bwana.
Kweli mzee wako? Wewe endelea kula mizigo ila Big Chawa nakukubali sana. Na mimi nikwambie tu 2020 ndio hii hapa. Kama mchongo ukiisha 2025 30 ukichukua jimbo, mimi nitakuwa meneja kampeni. Lazima tuchukue jimbo.
Kugombea jimbo mimi ndio kuombea.
Kweli? Basi kwa kumalizia tu mzee wako, naomba niombee, naitwa Big Chawa TZ. Mwaka huu unaona ni mwaka wa hela zinakuja sana mzee wako.
Wewe unasali wapi?
Ah, sasa hiyo nimeweka password.
Basi kasali kwenye password yako. Niambie password yako niombee. Hiyo password yako, kaniambie password niombee.
Hivi wale vijana ambao wanakuja kanisani kwako mzee wako kwa ajili ya mabinti wale. Anakuja wiki mbili, ana mtoto fulani hivi, mtumishi fulani hivi ambaye power bank fulani kubwa nyuma, afu anapotea, unawaambiaje sasa hizi?
Anafanya nini?
Yaani mkuta kuna jamaa kwa mfano labda anakuja Harmorapa pale, yani wiki mbili tatu upepo kisusiwa umemleta pale. Anakaa anavizia baba watumishi. Anajua mke mwema anatoka kanisani, afu anapotea.
Mke wangu kutoka kanisani?
Vijana tunaamini mke mwema anatoka kanisani. Kwa hiyo nakuja wiki mbili tatu kama mzee upako pale, baadaye napotea.
Ameshamchukua binti au?
Naweza kama nimemchukua au sijafanikisha lolote lile, wewe unaambiaje?
Sasa katika umati kama ule usijue nia ya mtu. Kama una waumini pengine 5, 10, 20, lazima kujua nia ya mtu. Sasa watu kama wale huwezi kujua nani ni nani, ana nia gani, huwezi kujua.
Tuassume sasa mzee upako unatangaza nia ya kuchukua jimbo. Jimbo gani unataka kuchukua?
Ufalme wa mbinguni.
Unajua mtaji wa watu ule ilibidi uchukue jimbo mzee upako.
Nataka nikilala leo nimuone Mungu aliyeniumba. Niache dunia hiyo, nitafurahi sana.
Na mimi nimefurahi mzee upako mzima kabisa, bado uko fresh tangu nakuona kwenye TV niko primary. Zile taarifa kama mzee upako anaumwa, kumbe ilikuwa link kwenye bio sio?
Wewe sawa sawa naumwa, nilikuwa na mbali, sasa nimeshakufa, nimezikwa Kisutu. Sasa naumwa. Wale sasa nimekufa nimezikwa Kisutu. Bwana sisi twende, mbona nichelewesha hata chakula sijala.
Mzee upako, we wish you the best. Bye.
Wewe njoo.
Bye.
Bye bye. Bye bye.
We love you.